Anasema min haqqi zawjati ala zawjiha, miongoni mwa haki za mke zilizo juu ya mume wake, katika haki zake mwanamke ambazo ziko juu ya mume, alla yadribaha, ni kwamba asimpige. Wala yu'dhan fi darbi zawjati, na wala haijaidhinishwa katika kumpiga mwanamke, illa idha khifa nushuzuha, isipokuwa ni pale patakapohofiwa, idha khifa, patakapohofiwa na kuchelewa, nushuzuha, jeuri zake, pale tutakapoona kwamba mwanamke huyu amekuwa ni murtafi'a, tartafi'u an ta'ati zawjiha, hamtii mume wake. Hapa imeidhinishwa kwa sababu wanawake hawajakamilika. Huwezi kumpata mwanamke aliyekamilika illa man rahima Allah, katika wale aliowataja Bwana Mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, Maryam, Asiya mke wa Firaun, Khadija bint Khuwailid. Huwezi kumpata mwanamke kamila. Anasema haikuruhusiwa kumpiga mwanamke illa idha khifa nushuzuha, isipokuwa pale itakapohofiwa ile hali yake ya kujinyanyua, kujiweka juu ya mume, nushuz irtifa'uha an ta'ati, kujinyanyua akajiweka juu ya taa ya mume, yani ile taa ikawa iko chini ya miguu yake, yeye iko juu. Manake jeuri, mwanamke jeuri, kisoi, hana heshima, hana taadhima, hana adabu, anamjibisha mumewe, anatoka bila ridhaa ya mume wala ruksa yake. Mume akisema na yeye anasema, wanapaziana sauti. Huyu mwanamke nashiza, mwanamke huyu nashiza. Wa asat zawjaha, na pale atakapomuasi mumewe, wataayana ad-darbu, na kichapo kikawa kimewajibika katika wakati huo, wasilatan litaadibiha, ikiwa kama njia ya kumuadabisha. Wasilatan litaadibiha, kikatumika kichapo njia ya kumuadabisha. Baada an wu'idat, lakini yote hayo ni baada ya yeye kupewa mauidha. Maana kuna hatua zinatangulia. Katika hizo hatua, kabla ya yeye kuruhusiwa kumchapa, ampe mauidha. Kama nini? Kumnasihi na kumwelekeza kwamba Allah tabaraka wa taala amewajibisha juu yake mwanamke huyu taa, kumtii mume wake. Kwa anamweleza kwamba wewe kunitii mimi ni jambo la wajibu, Ameliwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa sikuamrishi maasiya. Aujaba Allahu, Allah amewajibisha juu yako wewe taati, kunitii, fi ghairi maasiyati Allah. Na katika waadhi huo wanasema ahlul ilmi, habadha law kanat almau'idha mud'ama, uzuri ulioje mau'idha hayo yakiwa yameongezwa nyama kwa aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili athari yake katika moyo wa huyu mwanamke iwe ni athar kubwa kabisa, ikiwa mwanamke huyu atamcha Allah subhanahu wa ta'ala.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.